Hapa nyumbani nataka tu nisisitize, kwa sababu mimi kama Mkweka sipendi uongo. Wakati tulikuwa tukifanya campaign zetu mwaka wa 2015, mimi nilikuwa nikizungumza nikisema kwamba kulingana na vile naona hesabu ya taifa la Kenya, serikali iliyoko ilikuwa imeingia kwa njia hatari ya kukopa kiholela holela, na huo mzigo utakuja kutupata hapo mbele. Watu walifikiri mimi nilikuwa nazungumza tu mambo ya kisiasa. Sasa tumefika pale, na mnajua serikali ni serikali. A government is in perpetuity. Sasa ule mzigo ambao tuliingia, sasa serikali yetu haiwezi ikasema kwamba natupa ule mzigo mimi siujui. Hapana. Wakati waliweka sahihi, walituweka hapo sisi wote. Sasa ni juhudi ya serikali yetu ya Kenya Kwanza kuanza kututoa kwa ile shida ambayo tuliingizwa. Na wakati wa uchaguzi na kwa bunge, mimi nilitoa statement nikasema kwamba huenda tukapata miaka migumu kama miwili ama mitatu kwa mambo ya kiuchumi, ndio tuanze kuona nafuu ikitokea. Na nilisema hivyo kwa sababu pia mimi nimewahi kuwa waziri wa fedha. Na nikichambua vile tuliingia, nikajua kwamba kuna uzito. Na serikali yoyote katika ulimwengu ina njia mbili pekee ya kupata fedha: ni kutoza ushuru ama kukopa. Ukitaka mambo ya maendeleo, there are only two avenues. Either you raise the revenues yourself or you borrow to undertake your activities. Kwa hivyo tulikuwa tumekopa, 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 mambo ni mazito. Na ukivunja mnalaumiwa nyinyi nyote. Yaani ukidefault. Nataka mjue pia kuna fuliza ya serikali. Hata maserikali zinafuliza. Kwa hivyo tunafika wakati mwingine ikionekana kwamba taifa hilo limefika kwa hali ama kona mbaya ya madeni, sasa fuliza ya ulimwengu inaanza kukupima. Mkienda tena ati mnataka pesa za elimu, mnataka pesa za hospitali, fuliza ya ulimwengu inawaambia hapana, you are in the red. Hawezi kupata pesa. Nyinyi mrudi nyumbani. We cannot give you any more. So sisi kama serikali tunataka tuhakikishe kwamba hatuingii kwa fuliza ya ulimwengu ya kimataifa ya kuambiwa hatuna uwezo wa kuenda mbele. Na kufanya hivyo ni kujikakamua kwa muda mfupi ili nafuu ipatikane na ndio tuende mbele. Nasema hivyo nikisimama mbele ya kanisa kwa sababu mambo kama haya si ya kudanganya Wakenya. Ni vizuri tuwaambie ukweli. Na ukweli ndio huo. Lakini nikiangalia naona kuna mwangaza mbele. Na huo mwangaza tukishirikiana, tukitembea pamoja, tutauona na mambo yetu yatakuwa sawa katika taifa letu. Ndio tuongeze pesa zinaenda kwa elimu, ndio tuongeze pesa ambazo zinaenda kwa hospitali, kwa mabarabara na kadhalika. Zile projects nyingi kama serikali tumesema hatuwezi tukaanzisha projects nyingi mpya.
Tupunguze kwanza, tujaribu kumaliza zile ambazo zilikuwa zimeanzishwa pale awali kwa sababu ya hali huo wa kifedha. Quaker men and women, hi. Are you quaking appropriately? Yes. Okay. Rais wa Jamhuri ya Kenya amekuwa mstari wa mbele kwa mambo ya kuleta utulivu katika eneo letu, akishirikiana na East African Community, akishirikiana na AU na akifanya kazi hata akiwa na watu wa United Nations. Sisi ni wapenda amani. Kwa wakati huu Rais wa Jamhuri ya Kenya yuko kwa mstari wa mbele kupitia kwa mrengo ama shirika la IGAD kujaribu kuleta utulivu na amani katika taifa la Sudan ambalo limesambaratika na watu karibu milioni 6 wamekosa makao kule ndani na wako na wakimbizi karibu milioni 1.2 ambao wametoroka kutoka kule, wameenda katika mataifa tofauti. Na yeye amepata jukumu kulingana na mamlaka yake kujaribu kuleta wale ambao wanahusika na visa ambavyo vinaleta hali ya taharuki kule Sudan waje pamoja, utulivu upatikane. Anafuatilia mambo kuhusu South Sudan. Amekuwa mstari wa mbele kusukuma kwamba Somalia iingie katika East African Community kutoka kwa shida ambazo wamekuwa nazo kwa muda mrefu. Na kule DRC alikuwa pia kupitia kwa East African Community, kulikuwa na force ya East African Community Peace Keeping Force ambayo ilikuwa kule kwa muda kidogo, wamemaliza kazi yao, wanarudi nyumbani. Kwa hivyo taifa la Kenya halihusiki na mambo yoyote maovu kuhusu mataifa mengine ambayo yako hapa ama yako kwingine. Na isitoshe, United Nations wamepitisha mswada ama resolution ambayo sasa imepeana nafasi kwa Kenya kuongoza kikosi cha kuleta utulivu katika taifa la Haiti. Kwa hivyo credentials za Kenya kwa mambo ya amani ni credentials ambazo ni nzito zaidi. Kwa hivyo hatutaki mataifa mengine yawe na wasiwasi kufikiri kwamba Kenya yana nia mbaya. Tumekuwa na mambo ya kuleta peace efforts kule East Timor, mambo kule West Africa, kule Namibia na kadhalika. Hata Kosovo, Wakenya wameenda kule kwa mambo ya utulivu na amani. Kwa hivyo nataka tu nithibitishe kwamba Kenya remains a committed nation to bring peace and stability in the whole region, and we encourage consolidation of democracy in the whole region. Challenge ambayo tuko nayo ni kwamba katiba yetu ambayo nyinyi na mimi na Wakenya wengine tulipitisha, ambayo ilipeana mamlaka makubwa kwa watu kuwa na uhuru wa kuzungumza akiwa amepita hapa ama akiwa mwenyeji anazungumza, na hiyo katiba ni ile ambayo inaongoza. Lakini hatuwezi kutumia mchanga wa Kenya kuleta shida katika sehemu zingine. Hata nyinyi wenyewe mliona juzi, kuna mgeni mmoja alitoka kule Afrika Kusini akazungumza mambo mazito hata kuhusu rais wa Kenya hapa. Lakini sisi tukajua kwamba hii ni katiba yetu inapeana nafasi ya watu kuzungumza hivyo. Na mambo yakapita namna hiyo, tukasema amezungumza, ameenda. Lakini hiyo haikuimaanisha kwamba kuna uhusiano mbaya kati ya Kenya na Afrika Kusini kwa mfano. Kwa hivyo nataka tu nithibitishe kwamba sisi tunasimama Kwa mambo ya amani, mimi ni Mkweka, mnajua mambo ya Kweka, very passionate when it comes to peace. Kwa hivyo we are steady, we are peaceful, and we wish the people of DRC the very best as they enter into their election, as they consolidate the democratic process kwa taifa lao. Na sisi tunataka wamalize, tuendelee na shughuli kama the East African Community, sisi sote tujenge taifa letu.
Nataka kuchukua nafasi hii kwanza kukualika hapa na tena kuambia ya kwamba history repeats. You have heard that your late father was here, akajenga hili kanisa, na wewe unataka kujenga hili kanisa at a higher level now. Kanisa ambalo litakuwa na takriban ya watu 3,000. Na I think this is the largest hall, church hall in Kakamega Municipality. Cabinet Secretary, jina la siku ya leo ni 14 million shillings. Sisi wote tunaitwa 14 million shillings. Si ni hivyo? Si ni hivyo? Kanisa piga makofi, 14 million shillings.
Mwisho
Cabinet Secretary, ukiwa huko mbele sisi tunakujivunia sana na kazi yako inaonekana Kenya nzima. Ukisimama kwa podium tunaelewa unataka kusema nini na huwa unasema. Tunasema ya kwamba serikali yetu sisi tunaijivunia. We shall continue supporting this government and give it enough time to plan and expertise on their plans. We are very happy that we are here today. Sitachukua muda mrefu,